Onyesha ushine, hasa muonekano mpya wa Harmonize hajashine. Kwa hiyo mimi siwezi nikampa, siwezi kuwa pamoja naye. Mimi nitakuwa na pamoja naye upande wa mafanikio wa studio, kwa sababu nimeona studio ya kijanja kabisa ambayo ipo salasala. Studio yake mpya nimeona studio kubwa, soundproof, kila kitu, yani studio ya kinyama pale. Naweza nikategemea chakula ambacho tutalishwa kupitia mziki mzuri, kupitia kiwanda cha Bongo Flava. Pale utatoka mziki mzuri mwaka huu. Tumwachie kwenye hilo, Mungu anaweza akampa mafanikio zaidi kuliko mwaka uliopita, kwa sababu mwaka uliopita Harmonize hakufanya sana mziki, alifanya sana trending. Trending ndo zilomfanyisha hadi awe pale. Kama wanakumbuka ngoma zake zilizopita, toka ache ngoma yake kama binafsi, toka I Made It zile mwezi wa ngapi, sijui wa tatu, sijui wa sita zile, hajaachia tena ngoma. Tunaona anashirikishwa, anashirikiana na watu wengine, lakini zinakuwa sio ngoma zake, na hata ngoma zake zimekuwa chini ya kiwango, lakini trending yake, trend anaoifanya Harmonize mwaka mzima, trending tu ndo zimemtrendisha hadi amefika pale, kwa sababu yeye alikuwa anaweka trending, kila trending anaweka yeye ya moto, kila trending yoyote inayoweka ndo yeye anaweka ya moto, imemfanya hadi mziki asiwetie nguvu nyingi, atie nguvu kwenye trending. Ndio maana umemwona yuko pale, kashindwa kufika on top mafanikio ya mziki. Ndio maana leo tunasema Kiba kachukua tunzo ya Afrika ya heshima kupitia mziki, nguvu nyingi aloweka. Lakini Harmonize angekuwa kuna labda Tanzania ingekuwa anatoa trending tunzo, labda tunzo za trending kwa mwaka huu kwa msanii, Harmonize angechukua. Lakini
Trending zake zilikuwa zihusiani mara nyingi na mziki, zinahusiana sana na mapenzi. Hii unasema vipi kwa Harmonize? Na kwa sasa hivi muonekano wake wanajaji sana, anamuigia kila kitu Diamond, afu muonekano wamemkataa.
Kwa sababu wanajitahidi kwenda Nigeria. Nigeria inaponza sana kwa sababu watu wengi wa Bongo tunaangalia sana Nigeria na Marekani, kwa sababu muonekano wa ukimzungumzia Diamond, muonekano wake alikuwa anamfuata sana Chris Brown zamani, akashindwa, akaja anamfuata sana Asake. Asake ukiangalia sasa hivi Monde anavyoenda kama Asake anavyoenda, ndo Harmonize kaendelea katika pigo zile zile, kwa sababu pigo zile aloweka kaeka kasuka rasta hivi kama bandana fulani, afu kati ya bleach zile hata Zuchu anaweka mwanangu, afu Harmonize unajizailisha kweli. Zile bleach za kama mvimvi zile Zuchu si ndo bleach zake anazipenda kweli. Ndio maana Harmonize kwa alivyoweka zile bleach kafeli kimuonekano, hajapendeza, kwa sababu Zuchu anatumia sana, afu watoto wa kike wanatumia sana. Harmonize badilisha muonekano, at least hizo bandana ungezitia hata bleach fulani hivi, kama ipo nyeusi bleach ipo hiyo nyeusi kwa angeweka kidogo, angeonekana, angependeza fresh kutokana na rangi yake, lakini bleach ile ya mvi mwanangu imemshusha, imemkata sana. Harmonize tushazoea ukisuka hatujazoea, haupendezi, lakini at least ungenyoa mnyoo fulani hivi, panki fulani hivi, amezi la kinyama, afu ukaweka bleach ungependeza, lakini tofauti na hivyo ulivyosuka afu ukaweka bleach za mvi zimekushusha. Mimi nakwambia Harmonize, badilisha muonekano chapo haraka kabla siku hazijaenda, muonekano huo umekutoka, umekutoa kabisa nje ya reli. Ya.
Kwa kama anamuonea wivu Zuchu hivi kwa muonekano wake ule, au anamuonea wivu Diamond?
Wanamuonea wivu Zuchu kwa sababu ule muonekano Zuchu ndo anakuja nao sana, tushazoea. Mara kaeka rasta hizi, bleach hizi, kama kaeka bleach hizi, ka bleach hizi, yani bleach zake Zuchu ndo zinakuwa bleach za rangi rangi tofauti. Kwa hiyo mwanaume huwezi ukaeka bleach ambayo anaeka sana mtoto wa kike. Umeona hapo kwamba unakuwa una disappoint watu, watu wanaanza kukudesign vitu viwili tofauti ambao mashabiki wako wanakuwa katika mengi yao ya akili, wanakuwa kuna kitu wanakiwaza, oh, mbona tukaeka bleach hizi? Kwa hiyo na kwa make sense. Yeah.
Kwa hiyo nini cha kumshauri sasa hivi Harmonize katika muonekano wake mpya ambao mashabiki wake wengi sana wametokea kumkataa, na yeye mwenyewe anajiproud tu mtampenda kwa sababu amesifiwa na kina Mwijaku, Na wapi, na mara nyingi amekuwa amefanya hivyo. Tumeona alivyokuwa katika penzi na Malaika, hata wewe mwenyewe ulikuwa mmoja wapo kupinga mapenzi haya, lakini pia sasa hivi unaonekana kufanya vitu vya tofauti sana Harmonize. Una kitu gani cha kumwambia Harmonize kwa tabia hizi ambazo amezionyesha za mwaka jana mpaka sasa hivi anarudi nacho? Kila kitu anachokifanya sasa hivi mashabiki wake wanakuwa namba moja kumpinga yeye mwenyewe, ukiachana na wale wapinzani wake.
Kitu.